Siri, siri ni Yesu, siri ya kufanikiwa, siri yangu, siri ni Yesu. Siri, siri yangu ni Yesu. Siri, oh, siri yangu ni Yesu, siri ya kuinuliwa, oh, siri yangu, siri ni Yesu, siri ya kuinuliwa, oh, siri yangu, siri ni Yesu. Siri, oh, siri yangu, siri ni Yesu, siri ya kuinuliwa, oh, siri yangu ni Yesu, siri ya kuinuliwa, oh, siri yangu ni Yesu.
Mnajua nini eh?
Ndio.
Nilianjikala depuis kule. Inatwa na ungungu isina ya songi nibo siri, nibo necho siri si ya beni.
Mm.
Kwanza niliwaza ase kwanza kuko vyenye mko na siri yenye iko yenye naweza sikia na mimi.
Mm.
Waluba bechu tuli batu bali mu undi ngungwa misau ya bulabula.
Ndio.
Juu nikasikia tu habari na mimi naenda pale kukijiweni nasambaza. Iye tu acha tuli mbali.
Ndio.
Sasa ndio mimi kusikia baada ya sasa siri ni wakali musiri yao.
Mm.
Sasa mimi nasikia siri kama ni Yesu, si Yesu aita.
Ndio.
Yushi hivi yenye mko mwabe ka Yesu alifanya nini? Na depuis jana niko asikia sikia siri Mwakemba mukuko nini?
Okay.
Musoyola nyembo eto o studio.
Ndio, tumeshukuru.
Mwangachela bechu bombe ibwe eto tata. Nikuba mbeya ni msutu.
Haina shida baba.
Juu siwezi jificha. Bange bakwibisa bisa hapo chibwa sutu ilokwa. Ini pivot ine mwenyewe.
Kweli kabisa.
Tata nikubasutu.
Okay. Karibu kwanza. Karibu sana.
Asante bwana. Nilikaribia si niliingia kupalasere bila hata odie.
Ndio. Haina shida. Watu kama nyinyi ndio watu tunaowahitaji zaidi, ambao wanataka huo usutwa ili wafahamu zaidi.
Munao nihitaji eh. Kumbe usutwa nao ni ingine
Ni sehemu nyingine ya kazi.
Na wengine bange basi kache lumbaka ni bwe busuto ile eti. Lakini mimi najiachiaka yangu.
Ni muhimu zaidi.
Wengine manadharau waka.
Paki kwanza baiskeli wakuchukulie.
Acha basi nikamletee kiti.
Kiti.
Ndio.
Asho yana siti ikala baba.
Subiri kwanza nikuletee kiti mara moja. Yeah.
Male siri wewe. Si bwana atukwake yetu na nani bwana? Mtu akuitambulisha bila vya eki.
Kweli.
Mimi nasema kangu kweli. Busutwa. Ndio kazi yangu. Yeah.
Uko sawa, uko sawa.
Siwezi kata no visane ati.
Mm.
Sitaki kazi.
Mm.
Okay. Karibu sana.
Sawa, sawa.
Tunashukuru kwa nafasi hiyo ya kutaka kujua.
Ndio.
Ni kwamba bwana, tuna maandalizi. Tuna maandalizi ya tamasha. Tunaandaa tamasha la Injili.
Yo. Benu bange mushikupika mashua.
Yaani hapa tunataka tuhubiri Injili kwa njia ya tamasha.
Sawa kabisa.
Kwa maandalizi ya kutaka turekodi na kushuti video ya kusambaza Injili ya Yesu Kristo ulimwenguni. Mhusika ni mimi mwenyewe. Naitwa James Mwene.
Njomu. Basi nilikuwa siyui na ungongwa siri siri sha imanyangeli.
Ndio hivyo, siri ni hiyo mafanikio.
Kumbe sasa na mwe munaanza kupiga show. Sasa na kulipisha.
Kidogo tu, ni kidogo.
Kulipisha kidogo.
Ni kidogo, sio hela nyingi sana.
Saa ngapi?
Watu kama wewe ni 5,000.
5,000.
5,000 tu.
Hii ya bei ya chini 5,000. Na ule sasa angalia kwanza. Na madansi mosi muba.
Kila kitu na chakula kitakuwepo.
Chakula? Kula ikula.
Na kula itakuwepo.
Kweli?
Karibu sana.
Ndio. No, tata. Siwezi kosa. Nitakuwa hapa.
Unatakiwa uwepo.
Sasa Namu be ani shini chichi kambola mwene ombe.
ndio. Itakuwepo.
Bwana.
Na soda kidogo. Na maji.
Na soda kidogo. Neno ya Mungu ikuwe juu babiana baisha haribika mbaya. Mwa una mubungu susu becha babiana bilumba kibongo bawa ishina ni kamba mwene ombe iku. Atuka mubongo eta mwaike chikambola mwene ombe.
Ndio.
Basi bima mashosho tomomo na bakwamba kaba ba eta itabinta tu ngwi kambola mwene ombe. Na kile olu musuku nilienda kako siku moja. Naenda ona ba kwamba keshi bakulu abino baheta bino. Numbona nato wa ila tola. Sisiki neno ya Bwana abaseme hata utuba ibi no.
Karibu kiongozi.
Karibu, karibu.
Wazima.
Mko vizuri?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu tena. Asante sana.
Naona mko na ndugu hapa. Muda mrefu nasikia mnaongea kwa hapa nje. Nilikuwa sijui mnaongea nini. Ila nimesikia kelele kelele hivi.
Ndio baba yenu.
Mwenyekiti. Ndio mwenyekiti. Mwenyekiti wa maadibisho.
Mwenyekiti wa maadibisho. Nilikuwa napita tu mwenyekiti, njoo nikasikia siri siri na bechupa eti bazee baza simona ndo niulize ni siri ya nini. Juu na mimi nakuwaka de quartier wa hii. Sasa niliona umweni kuiulizia anwamo esha esha bawamba kikimba kimba ili itube. Ndo nikauliza huyu vijana wetu. Ndo ananiambia hata bako nacho binu vya bawamba.
Unajua
Ndio pia hivi ndio tata wa ine.
Unajua? Kuna kitu nimejifunza katika mazungumzo yenu. Wewe
Na kaka sutu.
Nje tu ya usutwa. Ndani yako mna upeo.
Upeo.
Ndani yako mna upeo.
Basi sijioni. Kuna jiona ona hivi.
Na ule upeo unafanya ushawishi katika nini? Jamii ya watu. Wanapokuangalia watu na kusikiliza, watu wengi wanavutiwa na mambo yako.
Ile ni kweli juu na mie ma ine olio ligala. Ni sotenda. Ibatu baomba kabosi bakubakimya no. Na si na nasemaka kweli. Ini nilate yeye na shana yua shikase
Sikiliza nikwambie. Kuna jambo ambalo nimependa kukushauri. Huyu na wewe mkiungana mnaweza kufanya kitu kikubwa sana.
Kweli?
Tena na kuahidi.
Ndio maana nilisema wewe sio sutu. Unatakiwa usimame kama wewe.
Ujiamini yani.
Ni kibobo chwane sutwa bwana mna na njoo gisi ba mingi hivyo bana nitaka itaka quartier yetu yote. Ana ona aveni oso sasa ngasutwa no sutwa.
Nje tu ya usutwa. Pengine ni kwa namna moja alichukulia, lakini kuna kitu pia ambacho nimeangalia. Wanasema hivi, kuna maandiko yanasema katika Methali ya kwamba sikio lisikialo lawama zenye uhai litakaa kati yao wenye hekima. Akatae maonyo anaidharau nafsi yake mwenyewe.
Mwenye anakataa kuonya
kabisa.
Nasikia huko.
Na ninajifunza katika muungano wenu kwa huduma ya Mungu. Nyote ni Wakristo eh? Ni vizuri msogeze kazi ya Mungu mbele. Mbarikiwe sana Bwana.
Asante sana.
Bwana awabariki.
Asante sana.
Nawatakia kazi njema.
Ndio baba yangu. Merci sana.
Karibu tena baba.
Muungano wetu ni wa maana. Ebo banu bani bonzizi ko nyuma no.
Wasikuacha nyuma.
Bako naniacha.
Ushirikiane. Kazi ya Mungu inaomba ushirikiano. Vipaji vyenu vitafanya kazi.
Asante sana.
Mbarikiwe sana.
Sawa sawa.
Karibu.
Haya. Mungu na wewe akubariki. Sasa mwatendi mwenyekiti. Sasa kama ndio mwenyekiti, mulisema itakuwa wapi?
Itakuwa sekta ya kwanza.
Sekta ya Ye, sekta ya kwanza ya Methodist huru ya mzee Kulilana.
Methodist.
Sawa kabisa. Sasa itakuwa tarehe ngapi ndio mna?
Tarehe 28 mwezi wa pili.
Le 29.
Le 28.
Le 28, ile le 28 déjà. Sawa kabisa. Le 28 ya mwezi ya pili.
Yani tunafunga mwezi
na kufunga mwezi. Belu bala belu moyo bonjao okwe.
Yaani mambo si mabaya kabisa.
Kweli.
Ndio kabisa.
Ete watu wa sawa bwana, haina shida.
Ndio.
Nilisikia sikia unayo shi bato ya quartier. Hawezi sikia ka kitu shi osicho na bechuba sutu. Nacho direct.
Ulifanya
Kapike yolongita. Uzungu ngwa Diamond na wenu mwaite we. Kombelo okyo solo.
Siri, siri, oh siri yangu, siri ni Yesu, siri ya kubarikiwa, oh siri yangu, siri ni Yesu, siri ya kuinuliwa. Oh,
Bwana, mimi naenda direct. Mungu amebariki sana. Bwana, mubarikiwe bwana. Siri ni Yesu, endelee no. Sawa sawa. Tunakesha pale kuimba. Tukeshe.
Haya.
Sawa sawa.
Siri, oh siri yangu, siri ni Yesu, siri ya kuinuliwa, oh siri yangu, siri ni Yesu.
Nishira kwa gaya
Brother, unajua kama unanikera sana siku hizi.
Bwana, acha kunisumbua. Wewe nitakwambia mara ngapi?
Samahani kwanza, nahitaji basi tuongee basi.
Sipigake hiyo mi yangu.
Wewe kama unataka kunywa niambie nikununulie pombe, sio anze kunisumbua na swala yako ya nani hapa.
Sio kunywa, tuongee basi brother.
Tutaongea nini? Wewe umeshaniambia.
Zamani ulikuwa na swali sana lakini leo vipi?
Uswali ndio nini?
Brother, tuongee kwanza. Tuongee kwanza brother.
Abange mu bakanya vile bange babadi babo.
Hii mtungi hapa sawa.
Naso bagoko baba.
Mudumu.
Baba.
Kalushira uno bani chopa, unuchela wichopa pa mtungi ngapi tena?
Ah, brother, acha utani basi brother.
Ah, subiria kwanza, usinisumbue, usinisumbue.
Tuongee kwanza brother, unakuwa kama unijui hivi mbona?
Kwa hii ni sehemu ya kanisa. Hapa tuko kanisani.
Sio
Boba goko
Hii ni kanisa.
kanisa brother, tuongee kwanza.
baba.
Mahubiri mpaka huko.
Mbona hivi lakini?
Hapo niache usumbufu, toka hapo.
Oya, oya. Oh, unazingua sawa, unazingua.
Awa, na ibango tolusoro gosi gosi abere babishule ba.
Ona bro, huyu hapa kakaangu huyu.
Moso bagoko baba.
Kakaangu huyu hapa bro, samahani kidogo.
Wewe nimeshakwambia hii sio sehemu ya kunihubiria. Ukitaka kunihubiria fika nyumbani.
Siri, siri, siri ni Yesu, siri.
Karibu, karibu.
Siri.
Oya, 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 nenda tusia tunacheza tunalewa sawa.
Mudumu.
Mudumu.
Maana twende kwa shie wote.
Mudumu.
Oh brother, brother,
Siri, siri.
Mudumu.
Ne?
samahani kwanza. Unatokea wapi brother?
Siri ni Yesu, siri.
Mudumu.
Natokea wapi kuesenjo kwenye nilikuwa na mia hapa.
Oya, zingua wewe.
Angalia. Kama unataka pombe nenda kamwambie nimekutuma kwa chupa.
Yesu twaola mudumu sana vitu.
Haina shida basi, kukunywa pombe ni shida.
Mwambie sasa kuletea chupa mbili, mbona unakuja kutusumbua?
Ataleta. Bwana ni hivi. Katangole. Benu muko unde ondi mkotetenda niko sutu. Na kila mara mimi nakuyaka kuyaka hapa lakini sawa saa moya busutu yangu inafanyaka kazi.
Na unaukera busu, hatutaki busutu. Kama ni busutu sitaki.
Oya, huyu anaomba mtungi, huyu anataka kunywa mtungi.
Mzee, mzee, mzee.
Ah, lunzu kushosola, lunzu kuope.
Mtungi.
Unajua nilikuwa nakuheshimu sana wewe mzee.
Leo sitakunywa, mimi sipendi kunywa leo.
Kumbe naona kunywa pombe unatumia mzee, unatumia kilevi.
Na kama hutaki kuona nenda nyumbani.
Hii nakunywaka.
Mudumu.
Hata Bwana alitengeneza mvinyo.
Mudumu.
Na akasema kunyweni ila msilewe.
Brother
Letende suta chupa mbili.
Wasisangana isulolela.
basi acha.
Sasa
Yameisha.
Tumosoro faranga.
ndio mwana wa uli.
Mbona nyinyi mnataka kutusumbua?
Achana naye. Bwana mi kenye nileta ni Bwana munasemaka ase mimi ni sutwa kweli na nilisutwa kweli.
Brother tuongee
Lakini kuku ingine maneno yenyewe mimi nasemaka ya kweli.
Kuna nini wewe tuambie?
Tena yenye iko na faida kwa kila mtu.
Si utuambie sasa kuna nini?
Hey! Ni leo mkartie yangu muko na kesha kesha babiana kuimba.
pale chini.
Ehe, aseme ni nani ni concert yenye itakuwa. Kuko concert manake show, tena concert evangeliste. Manake concert ya Kikristo.
Tuko kanisa hapa.
Haiko aseme kwa kanisa.
Tuko kukanisa.
Sikia weye.
Nilikuwa nasema
Concert ya Kikristo basi uko na waza hii concert yenye munaendaka ni nini tofauti na hii. Ushawahi kwenda mu concert ya Kikristo? Ushitango yope momo ne bile wondo wae. Inakuwaka na raha yake nyiko difera na raha zingine. Hey, ni miaka ngapi tuko hapa tatu na monaka equity hii? Concert ya Ukristo ushakawahi kuiona? Lakini hivi nataka kuwa. Tena wanasema sasa itakuwa ni le 28 mumwezi hii yenye ya pili yenye tuko naingia hapa hapa.
sasa mzee, itakuwa wapi?
Kifunga mwezi.
Wapi mzee?
Siri,
Ana na bana.
Obetuna manya.
Mungu ndio tubi Mungu iyo tu wetu sasa jiwe.
Obelebe hata nibambie mimi ndio nawaambia.
Kwa hiyo leo ndo naamua kuja kutuhubiria hapa.
Hey!
Mwache aseme, mwache.
Inonge kweli nile mlambete ewe ni na osisola maoni.
Sasa kwa nini unakataa pombe?
Yo.
Kunywa.
Leo nitakunywa lakini siandaa kunywa leo. Na unda kwanza ntangu mwenu yasonga kidogo.
Tana faranga bibi, tana faranga.
Mene baba ntabauzia kweli.
Beba.
Hakika ya Mungu.
Bwana.
Mzuku ato dowe ya.
Haina shida.
Mzee, acha kwanza kunywa, tuambie kwanza habari mzee.
Mema mudumu ulete ingine.
Unaona ingine venye biko Dede longe talonge mwana wabo le benu bata.
Tu ya tumusola Yesu faranga.
Ni petit frère wetu mwenye shi tunayua. James. Iwanda bino vitu byose bino baba iwanda icho concert.
James gani? James gani?
Ina jecha unamwa.
James mwene batu.
James Bulengwa.
Jeba wamanya we tata.
Aha, yule jamaa anaimba sana huyo.
Ule nani ule naye alikuwa anapiga naye nani ule alikuwa
Anaimba mzuri sana.
Si nilikuwa nakwambia brother.
anakunywa ule pombe.
Iko naimba sauti kweli. Abimo hapana.
Mlevi huyo.
Ali mwana ulimukimba vyangine sana.
Ile
Na njo vipaji vyenye shi tuko na bezwe navyo.
Sasa wewe unahitaji tufanye nini? Wewe unakuja kutusumbua tu hapa.
Na kesho yenye iko ni hii. Bali bana batuhitaji support. Unajua tuko na kunywa kweli lakini Mungu tumuyue. Mungu naye ni wa maana kwa upande wetu. Unaona tulale tulamuke ni kwa ajili ya neema gani? Ubona sole hicho wangoshila engomo ile ta a.
Kwa neema ya Mungu.
Lakini umbaka mwana wambale mu wele ali atumule mulanye chumi imiembe vipi. Na ndio maana inabidi naye kumwabudu kwa wakati yake. Si vile?
Eona boko au.
Hata Yesu alisema mpeni Kaisari aliyo yake.
Abana
Weka hapa.
Na Mungu no sola tata no sola.
jaka watu anyanga bana.
Weka hapa.
No sola shina le.
Nsa umutu atulushila ucho Yesu Yesu Yesu.
Sina usimwamsao. Yesu ali wa maana.
Yesu we manu anyanga tumusola.
Yesu haiko humu.
Ye, na mwenye Yesu ala
Weka hapa.
Jamani, tumsikilize basi kwanza.
utuminalo. Ni muhimu.
Weka hapa.
Mpatie nafasi brother.
Ni muhimu.
Ungolo wabo.
Ah, tumekutana tu hapa.
Mimi nabambia hiyo itakuwa nani?
Mimi nakuja kumchukua kaka yangu hapa, rafiki yangu.
Ongeeni vyenu mkimaliza muone.
Methodiste huu. Ile ya mzaa kulilangi.
Hapa den.
Yani ile sekta ya kwanza hii. Methodiste huu.
Najua.
Pale vile. Isi.
Ah.
Toyo mwana wetu mwana James vitu vyalo tuitira. Na Mungu ni wa maana sana.
Wametuandalia nini?
Pako nisha kuambia kuko neno mbili. Kuko neno ya kiroho na neno ya kimwili. Pana chakula ya roho, chakula ya kimwili nayo iko pale. Maana chakula ya kimwili Yesu betenga yo babu sina wali twamata amata twali. Na ya kiroho ni neno ya Mungu. Ilimutuma betu twaishi. Sinjoi. Na hakuna vingine vya ajabu tofauti ya unaenda na kamchango kidogo lombakalwa support yawe tu mwana. Hey!
Kashi ngapi?
Hii unamsupport ni kwanza tena natia bei ya jani shike ni kuchoba elfu mumabili.
Mimi nishaelewa.
Ni 5,000.
Nisha sasa mimi naenda, mimi nitakuta huko.
Ushaelewa? Solingi chichi obie niko ndila ube.
Nimesha
Ewa ye ewa tana e ungutwa sina shiolewe sha ungu.
Tana ungba. Basi tana shaolewa mama.
Tao inau.
Bunde maonda na chushukula.
amani.
Amunudumu.
Nitanikuta huko, mimi naenda.
Sawa.
Utono bwana benu
Ana
Iko huko
butatu
itakuwa le 28 lo aso ya olo shimo shatenda.
huko najua huko.
Le
Mudumu.
Ni huko.
28 aben.
Uno tana ya bino, tana ya bino.
Brother. Brother.
Acha aende, mwacha aende. Mwacha aende.
Sasa wewe umehakikisha kwamba umeokoka.
Baba, mimi niko sawa.
Uko sawa?
Na wele se
Na mimi
Brother, twende sasa.
wale twaya u.
nitaenda. Na mimi nitaenda.
Na wewe utaenda.
Nitaenda.
Tu ye bwana tatuna usia bwana.
Twende.
Utakosa ye kwenda.
Twende sasa nyumbani.
Abo ya. Ebo mama mamu tenda mi bana maliko. Aliku moto wa.
Maliko male kweli lakini sasa bechu tatoe tali. Nabi kama tatoe taliko tatuna usia. Si ni ile mchango tu ya 5000 na unaingia. Tulimukula maonde mano frangu bula.
Yangu hapa.
Kisha 5 ushinipi mi nde utuma na utuma na chikula maondele abi.
Tukutana na beba naweza kunywa pombe.
Abata make hata nimpatie yeye, yani
Osoro sele onani ali.
Oh,
wa James ya.
Na mimi hapa.
Hata nimupe zake juu.
Tena sikira lango mumbali.
Sasa atabandika majina. Tushetia simwandi amen.
Mumbali. Na vira lango cha.
Oyo bwana liko no tuna mshato uita ulu.
Kaka mimi naondoka kwanza.
Unondo.
Tulimuita mchango bi wewe.
Dogo ameamua kunipeleka nyumbani.
Bwana ali mwana wangini bwana
Nami niko na kwenu.
Sawa mzee, nashukuru sana bro.
bwana mwana weteta bitu bya mwene ombela niyo mana na.
Mudumu. Tongele manu maonde mwana. Oh, nayo ndano ngufranga cha chali.
Baba hapana.
Ade. Oba.
Ade njoni sema.
Seven tweet.
11 unwamba chinga ula wambe efu chita. Mimi nakwambia ni hatari. Ndugu mkaaji wa nani wa Nyarugusu. Acha nikwambie kitu kimoya, kama 11 ya mwezi wa pili kutakuwa ni bonge la show yenye hayawahi kuonekana. Hii itakuwa ni funga breki.
Iko kule kudee. Usikose hiyo siku le 28, nakwambia ni shida. Kuya ujionee vipaji ya batoto yako yenye iko natumika uungwa yala Mungu we. Utaona upako wa Yesu Kristo gisi anavyopakala watu yake. Siri, siri. Siri ni Yesu, siri eh. Chile chobe 5,000 nose wengela. Banakuambia kuko chakula aina mbili, chakula ya roho na chakula ya kimwili. Manake ulya wali wai yote mpaka mwenye walo uli sawa. Lulu suku lusacha nkungu luiso la soda. Kama uko miaka ya kunywa soda hii siku kiku. Utakunywa kabisa mpaka wewe unasema hanuna ni soda. Nakwambia ni shida, itakuwa ni le 28 ya mwezi wa pili. Usikose. Siri ni Yesu, siri.
Naamini watesi wangu hawatoni.